Kama unafanya wewe fanya, na mjukuu wangu hamuwezi kumfanya chochote.
Unapinga namna hiyo.
Ai.
Father Genge. Tuko watatu. Hata ukisema unaniweka kwenye chupa au unaniua, Father Genge, unajisumbua tu bure.
Naisha kwambia madamu wangu, yule jamaa, yule dogo janja yule, achana naye. Yule anakutia stress, anakukondesha kila siku mwendo wa mawazo. Wa kazi gani?
Cheusi, hiyo sio kazi yako, nimekupa kazi. Alafu sikia, wewe si mzee wa connection. Nataka uniletee Loki.
Sasa ndugu yangu, nimeamua nikulete hapa kwenye upepo wa bahari kidogo. Ujiona kwa wengi na kabisa kama wanasema kwamba eti ukiona mikosi mingi unakuja kujibwata kwenye nini, kwenye bahari huko, eti unatoa mikosi. Ina maana wavuvi wenyewe mikosi hawanaga. Wahenga na waongo. Basi sawa, tuachane nayo. Nisikilize ndugu yangu Loki. Sawa, mimi siwezi kukuficha mwanangu. Yule madam ni anakupenda, ni anakupenda sana mwanangu. Usifanyie hicho kitu mwanangu madam. Sio, umeelewa? Wewe mtoto wa kiume, mtoto anapokulilia mwanangu jitoe. Kwani unakwama wapi mwanangu?
Cheusi bwana, ushaanza mambo yako.
Sio kwa mambo yangu, mimi nakwambia tu ukweli. Mimi ninapomuona yule madam anapokuwa analia, mimi nakuwa nateseka, nakuwa inaniuma kaka. Babu, nisikize Loki. Mimi naumia sana ninavyoona madamu wangu anateseka eti kuhusu mapenzi. Yaani kuna muda sometime moja mimi waga najiulizaga kwamba hii nafasi ningeipata mimi. Warai. Mbona yale maji angetamma? Kwanza ningependa vizuri na mtoto alivyocheupe yule jina. Wewe niache mimi la. Mungu hata mnachezaga bahati. Ye vipi? Au makonde wewe. Maongo kwa mgogo ningesema kwamba ndio huruka yako. Haki ya Mungu ala bitoba.
Vipi brother? Kwani nashtuana tena?
Oya, tuliza ngimbe. Dogo, kuna maswali machache hapa na unatakiwa uyajibu chapu kwa haraka.
Maswali gani tena brother ambazo za kunitisha?
Wewe si unaijua vizuri ile familia ya kina Fiona?
Ndio.
Unaweza ukaniambia kaburi la Fiona lilipo?
Kaburi lake silijuaje lilipo brother.
Ile familia ina uchawi uchawi, lakini kuna ulozi ulozi kwenye ile familia.
Ile familia kipande kweli kwa ndani sijajua brother, sijui.
Au sio?
Ya brother.
Okay, poa. Usimpe mtu yeyote hizi taarifa.
Sema nini brother? Bongo bila information haziendi bwana, zingatia makoto brother.
Unasemaje wewe dogo?
Bongo bila information haziendi brother. Brother, utaniua brother.
Mind makolo wenzako hao hao wakuja mjini hapa. Mimi sijaja leo wala jana hapa mjini, mjini kitambo dogo langu ujue.
Mablaza wengine sijui wanalana hawa.
Sasa vipi wewe?
Ah, sikia Cheusi. Mimi nipo hapa kwa sababu ya heshima yako. Na umenitoa huko uliponitoa kwa heshima.
Ni kweli nimechoma mafuta mpaka kwa bichi hapo, nimechoma mafuta hapo.
Sasa kwa sababu umeniheshimu, na mimi naomba nikujibu kwa heshima. Nenda kamwambie huyo madamu wako kwamba hayo maneno ambayo amekutuma uje uniambie mimi, aje yeye mwenyewe aniambie mwenyewe binafsi.
Sawa. Kwa sababu mimi ninavyomuona anavyoteseka, mimi mwenyewe binafsi sipendi. Namuonea huruma ujue. Kwa sababu ana majukumu mengi, hawezi kala kufikiria wewe kila siku. Inakuwa sio vizuri. Afu mtoto wa kiume mwenzangu, nikasema kwa nini sikuchukue nikupeleke bichi, uende kidogo kapate upepo wa bahari, ubadilishe mawazo ili tujue tunaanzia wapi kaka, eh? Ipi? Sasa nisikilize sasa ndugu yangu Loki, eh? Mambo ya kinyoka. Yule madam kaka kwenye reli. Si umeelewa, mmeelewana wenyewe. Ukaanza kula marundo. Eh bana kaka usinisahau. Ah, mimi nakwambia kweli sio jichekelesha chekelesha hapa. Unaanza kula marundo wewe mwenyewe unajua kabisa mimi kazi yangu udereva tu hapo nalipa mwisho wa mwezi hapo basi. Ila wewe mwenzangu utakuwa kila siku unaziokota. Eh? Usije ukanisahau ndugu yangu.
Ah, Cheusi bwana, wachi mwanangu, wachi mambo yako. Haina shida Cheusi.
Napambana, unaona napambana. Eh. Haya, twenzetu basi mangu nikurudishe ili madam nasi akasema nimekimbia wapi au nimeenda wapi na ndinga yake. Eh, sawa. Ah.
Sio mama nini? Shida nini?
Sawa mama, mimi nimeletea kweli vurugu. Mimi naamini yule jamaa ndo kahusika kwenye kifo cha dada yangu. Kwa sababu gani? Mimi naamini siku ambayo dada yangu mpaka afikie maamuzi ya kujiua nilimkuta na yule jamaa. Kwa mimi naamini kabisa katika akili yangu yule jamaa kahusika. Na ndio maana mimi namtafuta.
Mimi nakataa. Kwa sababu yule jamaa huyo askari ndio alitaka kumuoa dada yako, kumuoa.
Mimi?
Serious kabisa. Ndio alikuwa anataka kumuoa dada yako. Leo kwa nini umfanyie fujo? Unataka kumpiga kwa nini? Unajua kwenye haya maisha usikurupuke. Umeelewa mwanangu? Mimi nakutegemea wewe. Acha mambo ya fujo fujo. Sawa mwanangu? Nimekwambia nalifanyia kazi.
Mama, si nilikwambia?
Mwanangu.
Huyu si ndo dadangu huyu?
Fiona.
Dadangu.
Fiona. Tulia tulia.
Naogopa mama.
Fiona jamani. Tulia tulia. Tulia tulia kwanza. Kweli hajafa.
Mama, kila siku nakwambia dadangu yupo hai. Lakini hutaki kuniamini.
Fiona, mwanangu.
Rocky, kwanza nimefurahi sana kwa kufika na sikutegemea kama unaweza kufika hapa. Nimeandaa chakula kingi kwa ajili yangu na karibu.
Go straight to the point.
Dhumuni la kuita hapa Rocky, nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa yote yaliyotokea. Naomba unisamehe, sikupenda kabisa. Naomba unisamehe.
Chioma, tayari nilishakwambia kwamba sahau kuhusu kuwa kwenye mahusiano na mimi. Sahau kabisa. Hiyo ni story ambayo ilishapita na haiwezi kujirudia tena.
Basi sawa, lakini kuna jambo ambalo wewe ulijui.
Jambo gani ambalo silijui?
Na ushahidi kuwa wewe umemuua dadangu.
Phila, unahangaika na nafsi yako mwanangu, kwa nini?
Mama, naombeni nisamehe sana kwa maamuzi niliyoyachukua, maana ilikuwa ni ghafla sana. Sikupenda iwe hivyo.
Kwa nini mwanangu?
Binadamu mama, wabaya sana. Muda huu laiti kama nisingekuwa nimejiua, kuna baadhi ya mambo ningekuwa nakusaidia, ila sitaweza tena kukusaidia, maana nimekatisha uhai wangu mimi mwenyewe. Mama, najutia sana, najutia sana kinachokifanya. Haikuwa dhamira yangu, ila leo ndo naona umuhimu wa kuwa na wewe. Napenda sana
mwanangu, unaniumiza.
Umemuua dadangu na ukaenda kumzika. Video zote ninazo.
What?
Sasa kuna machaguo mawili unatakiwa uchague. Uwe na mahusiano na mimi au urudishe mali zote za dadangu au nivujishe hizi video. Chagua moja.
Hivi unatafuta nini kwenye maisha yangu wewe?
Rocky, mbona ondoka? Kaa.
Hivi unafikiri nitaweza kula chakula cha masimango kama hiki? Chakula cha unyanyasaji, chakula cha kunipelekesha.
Rocky, njoo. Rocky.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Njoo haraka hapa, njoo! Nilikwambiaje? Nilikwambia nini wewe? Nilikwambia nini? Na umefanya nini? Nilikupa onyo. Usije ukamsaidia, lakini ona sasa umefanya mpaka mwenzangu mmoja amefungiwa ndani. Sasa leo nimekuja kukumaliza, maana nilikupa onyo, umeshindwa kulitimiza.
Nimewasaidia. Kama unafanya wewe fanya, na mjukuu wangu hamuwezi kumfanya chochote.
Unapinga namna hiyo.
Ukaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo ukasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu huruma. Nasema nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli cha kisasi nitakwepa